Kwa hiyo tumefurahi kwa kusema kweli CCM, na sisi tunaunga mkono hizi sherehe za kutimiza miaka 46 ya chama chetu cha Mapinduzi, na tutashiriki katika mechi kwa hali na mali na kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri. Hawa wenzetu wa African Sports ni wako chini, wanasuasua katika kubaki daraja la kwanza. So washinde, wanajisuasua kubaki daraja la kwanza. Sisi tuko ligi kuu, timu yetu nzuri. Timu yetu sasa hivi ina wachezaji wa kimataifa ambao wanacheza klabu ya Coastal Union. Tuna wachezaji 8 kutoka nchi mbalimbali katika Afrika ambao wanacheza klabu yetu ya sisi. Hatukatai wachezaji wetu wa nyumbani, lakini tuna aina ya wachezaji bora katika nchi ambao fani yetu sisi ni klabu zingine hizo kubwa za huko juu kwenye ligi kuu.
Kwenye budget na hamkumwambia mwenyekiti hajatoa,
Kwa hiyo tunasema sisi tumejiandaa vizuri na mechi hiyo ya tarehe 4 mwezi wa pili.
kwa maana ya kwamba waandishi hapo watafika 30 kwa sababu kwenye tenda wanakuja wawili.
Narudia kusema hii nafasi tulikuwa tunaitafuta sana, hatukuijua lini tutaipata. Kwa hiyo sisi CCM walipotuambia, basi watu wa kwanza sisi tukubali ni mechi hii, na pia tukaona hii tarehe 4 mwezi wa pili ilikuwa mbali sana, mbali sana ilikuwa tumeona sisi, lakini kwa sababu ina lengo maalum kwa ajili ya sherehe, basi tumekubali kwamba kucheza.
Unanipata?
Lakini roho yetu mpaka sasa hivi naona kwamba mechi imepelekwa mbali sana, kwa sababu hawa watu walikuwa tuwaadhibu mapema mno. Kwa hiyo tutawaadhibu. Na ndugu wananchi mlioko hapa, ndugu waandishi wa habari, mtaona mechi si juzi tumecheza juzi na Simba Dar es Salaam, mmeiona timu yetu ubora wake. Wenzetu walicheza kule wapi? Dodoma, sio walicheza Dodoma, wakacheza na kitimu kimoja chetwaje kile, kuna kijitimu hakijulikani, wakapiga draw wakashinda kwa penalty. Unaona? Kwa hiyo sasa wanakuja kucheza na timu kubwa katika timu kubwa za nchi hii. Timu yetu mshafahamu, kipindi kilichopita ilicheza final na Young Africa pale Arusha kwa mashindano ya FA. Juzi imecheza na Simba, tumeweza kutolewa kwa mashindano hayo kwa goli 1. Lakini bado nasisitiza kwamba sisi tuna wachezaji wengi Coast ambao tutawaacha. Wengi tutawaacha ambao wanaweza wakawasaidia wenzetu African Sports wakatoa nguvu kule. Kwa hiyo wale wachezaji wote ambao tutawaacha bora tutawapeleka African Sports ili African Sports mwaka kesho iweze kupanda daraja. Kwa hiyo watapanda daraja kutoka kwetu sisi. Bila hivyo hawezi kupanda daraja. Sisi tutatia nguvu kubwa kuhakikisha African Sports wanakuja ligi kuu mwakani, na tutatoa msaada wa wachezaji, kwa sababu hata sisi kusema kweli tunapata tabu, tunapungua pungua kwa kutokuwapo African Sports. Kwa hiyo wakija African Sports ina maana kwamba mpira utapanda, biashara hapa Tanga zitafanyika vizuri, mama ntilie watapata faida, na sisi tutakuwa hatupati. Tunapigania African Sports waje tukiamini kabisa tuna point 6 zetu za nyumbani ambazo zina mushkila, hazina mashaka. Baada ya hapo tuwashukuru CCM kubwa, na sisi tutapambana katika mechi na tutapambana kusema kweli kwa hali ya amani na utulivu. Sana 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 tunaomba, sana sana tunaomba jamani, wanachama wapenzi wa klabu hizi mbili waje kwa wingi katika uwanja Mkwakwani tarehe hiyo 4 mwezi wa pili. Timu hizi zilipotea, lakini huko nyuma wakati zinapocheza African Sports na Coast, kulikuwa watu kutoka Mombasa wanakuja, kutoka Dar es Salaam wanakuja, kutoka Arusha na wilaya zote wanakuja kuiangalia hizi mechi. Kwa hiyo turudishe heshima ya hizi timu zetu katika kesho kutwa, na naamini baada ya mechi ya kesho kutwa tutaomba tena mechi nyingine ya kucheza ili kuadhibu tena vizuri.
Hiki kishika uchumba kutoka kwa mwenyekiti wetu wa mkoa ndugu Rajab Abdurrahman imezidi kutupa moyo, kwa sababu hali ya kiuchumi kiukweli ni si nzuri kwa sisi African Sports, lakini hii itatujenga kujiandaa kukutana na wapinzani wetu, na tuko tayari tarehe 4 kuweza kuwafurahisha washabiki wetu. Wachezaji wetu wako tayari, benchi la ufundi liko tayari, viongozi wa African Sports wote kwa pamoja tuko tayari Kwa kushikamana na kuungana kuhakikisha hii wiki moja tunaitumia vizuri na sisi wenyewe kwa ujumla kuendelea kushikamana. Kwa hiyo nawaahidi ushindi wa kishindo ili kurudisha heshima ile ya nyuma. Hawa kwetu ni wateja tu. Kwa hiyo ndio maana tumewaletea hapa Bwana Tumaini. Kama kuna mtu anamfahamu huyu wa zamani, anajua Tumaini, tupe kidogo, tunataka tuwaimbie. Lazima tule kunde. Imeturudisha mwaka 88.
Ikiwa sisi ni vijana wa African Sports, Coast tunamtaka timu yote na tuko tayari, hawezi kutufunga, hana uwezo wa kutufunga sisi. Hawana timu, viongozi wagombania timu, wale viongozi wagombania timu, sisi tuko tayari nao hawa. Aje kaulegeza. Seja kaulegeza. Mimi nakwambia hawa COASTAL Union hawana timu, viongozi wamesusia timu, ndio kakuta timu inataka kufungwa inafungwa. Viongozi wa Coast wameisusia timu, wamemwachia, kuna mtu anamhifadhi hawa. Usione kuja hapa leo maslahi tu hawa, hawana lolote. Sisi tunataka mpira uchezwe, hawa kwa ni maslahi tu hawa wamekuja hapa, lakini kama mpira wache uchezwe, no utawale mpira. Viongozi wa kila siku timu inafungwa hii, kila siku fungwa inafungwa. Sisi tuna mambo haya mawili. Tuna jambo la kwanza tarehe 4 na tuna jambo lingine tumeelekea mwenzi wao Simba. Sio Coast hawa, sisi hawa. Na tunaahidi ndani ya finali FA tumo ndani. Kazi yetu ni moja tu. Asanteni.
Mimi nasema hatuna cha kuongea sana. Sasa kwa sababu wale watu wetu tunasema siku zote kwamba mtalaka atongozwi. Unaona? Hapo nadhani sina la ziada. Mtalaka atongozwi bwana. Mtalaka atongozwi. Hiyo inajulikana. Kwa hiyo nakamata mkono tu. Sina la ziada.